Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya yote nasema tena jambo kwa Wakristo wote.
Jambo mwalimu.
Nawaza ndugu zetu Waislamu watakula nguruwe, kutaka kusipotaka watakula. Na bahati mbaya kwenye samani, bahati mbaya kwenye mwezi Ramadhani nguruwe hazinunuliwe sokoni. Mwezi Ramadhani ikiisha nguruwe zinanunuliwa kwa zaidi. Wanani wananunua hatujue, lakini ile ni mada itaongelewa wakati mwingine. Sasa ndugu yetu anakuja, kabla ya kuleta jibu, rudia kwenye haya yake ya Isaya 65 3 yake.
Isaya 65:3 yake.
Twende chunga na Qur'ani, msomaji wetu.
Watu wanakasirishao mbele za uso wangu daima, watu wakasirishao mbele zangu kwa uso wangu daima, wakitoa zabibu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali, waketio kati ya makaburi
Ndiyo, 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 ndiyo. Simama, waketio kati.
ya makaburi.
Tuangalie kwanza wanani wameketi katika makaburi. Qur'ani tuambie wanaenda makaburini kwa nini, ili niende kwenye jibu.
Naam, tunasema Qur'ani sura ya 41.
Twende msomaji, vizuri. Mimi naenda kwanza kwenye jibu la swali.
Bali yeye ndiye mtakayemwomba, naye akiwaondoleni mnayemwomba, kukuondosheni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiahera.
Twende. Ndiyo, ndiyo, si vizuri, ndiyo.
Haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa fadhali katika jitihadi yao uweza Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa zama hizi, kuliko hao Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu, makaburi.
Makafiri wa zama hizo hata ya Mwenyezi Mungu, ndio, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na nini sasa? Ukiniletea makaburi na nyinyi ndio wenye makaburi, niende wapi? Niende wapi? Na nyinyi ndio wenye makaburi. Hapa mimi naenda kwenye mada, naenda hivi, msomaji, kamata kitabu cha Isaya 66:3 yake kisha niende kwenye jibu.
Mwalimu, haina shida na kusema hivi, yeye achinjaye ng'ombe,
Simama, acheni fujo, dakika ni za kidogo. Msomaji, kamata Isaya 66:3 yake.
yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
Yeye achinjaye ng'ombe. Swali, Waislamu munakula ng'ombe, munachinja ng'ombe, amuchinje?
Wanachinja.
Baki wanachinjaka watu hawa. Hapa mambo inasimbulika vizuri. Yaani, ili niende kwenye jibu, naongea hivi, usemi wa kibibilia ni kugumu kwenu kuuelewa. Sababu gani? Ni elimu iliyotangulia kabla ya Muhamadi. Muhamadi kaja mwaka wa 611 10, Yesu kaja kabla. Sasa Muhamadi yeye elimu yake ilikuwa ndogo kwa habari ya Mungu. Sasa nende kwenye jibu tu nitengeneze mazingira.
Mwalimu, tunaenda
Twende kwenye jibu, twende haraka msomaji.
kitabu cha Korinto wa kwanza 10:25.
Sikia Biblia inasema nini?
Kila kiuzwacho sokoni
Kila kiuzwacho sokoni kuleni bila kuuliza.
kuleni bila kuuliza.
Nini mnataka hapa nimalize mada?
Timotheo wa kwanza mwalimu, Timotheo wa kwanza 4:1, basi waje na wasiwasi na nyakati za mwisho, na wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, wanafika watu wasema uongo, wakichoma moto zamiri za wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu alivyoviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kujua kweli.
Maliza msomaji. Hakika twende msomaji. Ndio. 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 Simama msemaji wangu.
Mwalimu,
Sasa jibu ninaenda kuitengeneza hivi. Kaleta swali kusema kama hii andiko kwenye Biblia ni uongo ni ukweli. Ukisoma kwanza katika kitabu cha Hesabu 23:19, maandiko nasema Mungu si mtu ili aseme, yaani Mungu hajawahi kudanganyika.
uongo
Lakini pale pale kwenye Yeremia 31:31 jibu ipo kwa kufahamu kwa nini Mungu ametengeneza usemi.
kabisa.
Twende msomaji, njoo jiulize.
Tunaenda mwalimu, inasema hivi, angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Ndio. Asema Bwana nini? Afanya agano.
Jipya.
Probleme niliwaambia Qur'ani ni kitabu moja mwanzo ti mwisho. Biblia na sehemu mbili, agano la kale na agano jipya. Sasa Bwana alipoleta agano jipya, yale mambo ya agano la kale akainyorosha kwa kueleweka, na hamuna ile elimu. Asante.
Timotheo 4:4, kwa maana kiki. Bwana Yesu asifiwe.